Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bwana, stories zimekuwa mingi sana. Stories zimekuwa kuhusiana na Bradley Mtall ama Gen Z wa Goliath ama Goliath is Gen Z as you see him akiwa anashuka kwenye Jumbo Jet. Yes, watu wanajiuliza baada ya kupata endorsement na vitu vingine vingi sana, pametokea maswali mengi, sintofahamu nyingi sana. So before I go far, don't forget to follow me kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau pia kudrop your comment down hapa ukizungumza na Special 4U TV, ukiniambia je, we haya maoni ambayo unayasikia hapa inakuwaje? Sasa tunachozungumzia ni kuhusiana na Steve Mbogo, ambapo yeye ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba serikali inabidi ichukue hii jambo kama serious, au sio, ikuwe serious kwa sababu hawa majamaa matol hawajulikani walipotoka, ni wapi walipokuwa, mpaka historia yao haiko, lakini wamekuja kuibuka, hawana historia yoyote, hawana ID, hawana shule waliposoma, hawana mandugu, hawana wale marafiki ambao waliishi nao. Ukiangalia jamaa ana umri wa miaka 27, 27 old years. Alikuwa wapi all that years mpaka akose familia, akose ID, akose marafiki? Ina maana kitu ambacho kinajiulizwa sana, Steve Mbogo anasema inawezekana hawa ni wale Nephilim ama Nephilims ambao walidondoka kama malaika, na wengine ambao wanasema ni kizazi cha Seti na Kaini huko nyuma sana, ambapo walianguka kama binadamu. Sasa nataka tumsikilize hapa Steve Mbogo kutokana na kile ambacho amekizungumza A to Z kuhusiana na Gen Z wa Goliath, especially amezungumzia yeye si only Bradley, amezungumzia magoliati wote ambao wamekuja, kwa sababu kwa hivi sasa tunawajua watatu, tunamjua huyu, lakini pia tunamjua Goliati wa Bungoma na pia tunamjua kuna jamaa huyo hapa ambaye unamtazama. So drop your comment ukimsikiliza Steve Mbogo, alafu mimi nakuja kumalizia mwisho.
Fellow Kenyans, Steve Mbogo here. Now, today I want us to discuss a pertinent issue, and it's an issue being discussed all over the country, but no one is asking himself or herself the simplest questions in life. Today in this country, we are seeing the existence of tall human beings, or rather giants, that appear to have appeared from nowhere. And it's very clear that a majority of these people, these individuals we are seeing on social media, no one knows where they came from, no one knows about their history, no one knows about their families, no one knows where they went to school, no one is talking about even about their childhood lifestyle. And it's very funny, all of them are saying they do not even have identification cards, which is quite weird for such physique. You should be someone who was identified long time. But it's funny, all these individuals are being identified in this last few years or months in this country. Now, looking back at history, from ancient civilizations, there are beings that were named or called Nephilims. Nephilims were, in other words, referred to as talls. And Nephilims were as a result of fallen angels that inhabited human and procreated with women. Now, this is information that is out there, and Kenyans should go read about Nephilims so that we can get to understand what we are dealing with. I'm not here to be racist and suggest that these people are not human, but it's also good for us to know who we are dealing with in this country.
Okay, kwa kile ambacho amekizungumza Steve Mbogo akizungumzia akihusisha na Nephilims. Kwa kifupi tu, Nephilims ni viumbe vya kushangaza fulani hivi, ni mysterious fulani hivi ambao walizungumzwa kwenye Biblia, au sio, wakizani kwamba ni yale majitu makubwa yenye nguvu, au sio, ambayo yale majitu yaliaminika, kuna watu waliamini kwamba yalidondoka kutoka huko mbinguni, yani ni malaika ambao walianguka kutoka huko mbinguni. Sasa malaika walioanguka kutoka mbinguni tunafahamu tu ni Lucifer na mademons wake na mambo mengine, lakini kuhusiana na issue ya viumbe vingine, mi kiukweli naisikia sikia hayo majitu, tumeweza kusikia hata movie zao tukaziwatch, but hakuna ule ushahidi kuntu wa kuweza kuzungumza kwamba hawa ni kweli walidondoka ama ilikuwaje. Tunafuata historia, tunajua tunarithi kutokana na vitabu vilivyoandikwa, au sio? Sasa ninachokizungumzia kikubwa hasa ni Kuhusiana na Bradley, kwa sababu yeye ndo amekuwa famous sana pamoja na yule mwenzake wa Bungoma ambaye anakula gologolo sijui ngapi hivi za unga, anakunywa chai sijui chupa ngapi thamo kama tatu hivi. Alafu anagonga na chapati kama 12, 20 hivi, mtu mkubwa sana yani mambo mengi sana yamezungumzwa. Sasa kutokana na hayo yote, we drop your comment hapo chini. Unadhani kweli hawa ni Nephilim ambao wamekuja? Unadhani kweli hakuna mtol zaidi ya Bradley ama huyo Gen Z wa Bungoma? Drop your comment hapa chini. Mimi wananiita Jack Special kutokea Special 4u TV. Usisahau kabla unifollow basi drop your comment hapo chini, alafu tuone nini kita happen. Be simple, be social, mtu wangu.